Omari Pango, mgombea udiwani kata ya Ndagoni. Kabla sijakwenda mbele kwamba niliwahi kuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya, nikawahi kushika mwenyekiti wa chama wa wilaya. Sasa hivi nikasema hapana, hebu nirudi zangu Ndagoni nikahudumie wazazi wangu, ndugu zangu, vijana wenzangu kwa nafasi ya udiwani kwa level ya kata. Ndugu, kwa level ya kata. Ndugu na sehemu wenzangu, siku ya leo ni siku adhimu na siku maalum sana ambayo kwa makini kusikiliza wagombea. Mimi ni mzaliwa wa Ndagoni. Mzaliwa wa Ndagoni, kwa nimekuja mbele yenu ili mnipe ridhaa hii ya nafasi ya udiwani niliyoiomba. Ndugu viongozi, kuna maneno mengi sana yamezungumzwa, mengi sana yamezungumzwa kwamba mimi sio mkazi, sio mzaliwa wa Mafia. Mimi sio mzaliwa wa Ndagoni. Nataka nithibitishie mkutano huu maalum kwamba mimi ni mzaliwa wa Ndagoni, ni mjukuu wa mzee Pango pale Ndagoni. Kweli si kweli? Sasa wanaosema si mzaliwa wa Ndagoni hao wana matatizo. Lakini la pili, mimi kwa upande wa mama ni mzaliwa wa Jibondo, mjukuu wa Faki bin Hasani Zikika ambaye babu yake ndugu Albadawi mwenyekiti wa CCM wa wilaya huyu. Nakosa vipi kuwa mtu wa Mafia? Nakosa vipi kuwa mtu wa Mafia? Ndugu zangu, tusifanye makosa tarehe 4. Tarehe 4 ni tarehe msingi sana kwa ajili ya maslahi yetu ya Mafia. Ndugu zangu, niongee vipaumbele vangu viwili tu kwa sababu kulingana na muda. Mtaponichagua kuwa diwani wa kata ya Ndagoni, kipaumbele changu cha kwanza kuhakikisha elimu inakwenda vizuri katika shule za msingi na sekondari. Kipaumbele changu cha pili kuhakikisha kwamba kata ya Ndagoni ni kata ya kwanza kwa kutoa mapato ya halmashauri. Lakini cha kusikitisha, mawakala wengi wanatoka Kinondoni kuliko Ndagoni wahusika hapa. Mtaisimamia hilo. La pili, kwa kipindi hicho hicho wale wanaohusika na mawakala kwa wiki moja anakusanya mpaka milioni 40 wiki moja. Akipata mwezi mmoja zaidi ya milioni 80 au 90 au 100 kabisa. Yule anapata asilimia milioni 2 kwa muda wa huo mwezi mmoja. Hela ile yote inakwenda nje ya eneo letu ambao mawakala au ambao sisi tunaishi. Ni hatari, mtakwenda kusimamia kwa nguvu zote kuhakikisha fursa hii Ndagoni ibaki. Ndugu zangu, baada ya hayo machache, mimi niseme kwamba naomba kura zenu kwa ndio tarehe 4. Maongezi hapa hayana faida, tutaongea sana. Cha msingi kujua huyo alikuwa nani na ana uwezo gani ili tusimamie haki zetu za Ndagoni. La pili, la mwisho, mapato ya halmashauri. Halmashauri ya wilaya Mafia katika kata ya Ndagoni ni miongoni ambao wanakosa ile 10%. Leo Kinondoni kuna vijiji, kuna vikundi karibu 7 vishapata ushuru karibu mara 7, lakini Ndagoni leo mara moja tu ni kitu ambacho hakiwezekani. Nitasimamia kama kiongozi wenu mwenye ridhaa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kuna mikopo ya 10%, 2% ya walemavu, 4% ya kina mama na 4% ya vijana. Nimesema kwamba kata ya Ndagoni ni kata ambazo zina changamoto kupata mkopo wa halmashauri, na nimegundua hilo. Na kitu kimoja ndio kilichosukuma kwa pana, kwa nini kata ya Ndagoni ni nyumbani wananchi wale wawe wagumu kupata mikopo. Nimegundua tatizo. Tatizo, ukichagua kiongozi anayeshindwa kusimamia mambo yenu unakwenda kuumia. Tuko diwani hapa amedumu kwa muda wa miaka 5, na mimi nashangaa kwa kuomba tena kura, nashangaa sana. Nashangaa sana. Ni moja ya changamoto ambayo yeye itakiwa aijibu yeye kama yeye. Swala la mikopo ya kina mama na kina vijana kuzipata kama nini? Ambali. Nilisimama Ndagoni hapa nimetoa vijana 10 sasa hivi wapo jeshi la wananchi watano kwa mishahara.
Mshahara na yeye. Kwa hiyo anayajua ninayofanya mimi, ameamua niseme waziwazi ajue, lakini anayafahamu. Hakuna CCM oye!